Saraza, karibuni. Saraza. Naam, Saraza. Karibuni. Vipi habari ya safari?
Tashukuru, alhamdulillah.
Mashaallah. Asante. Asante.
Shika. Shika. Kibundani. Asalamu alaikum. Ala, vipi hali zenu? Mambo sawa? Tutasimama hapa hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Wa baad, kwa mara nyingine tena tumerudi hapa Kibundani katika eneo la Likoni, na tumerudi hapa kwa minajili ya kuja kuleta ufadhili, ufadhili ambao utakuwa ni sababu ya kufanyiwa renovation choo chetu hiki cha msikiti. Tukumbukeni ya kwamba tulikuwa hapa hapo awali na tukasema ya kwamba choo chetu hiki chataka kufanyiwa renovation, hakiko sawa, na ni choo ambacho chatumiwa na waumini wanaoswali katika msikiti huu, na hata wanafunzi mnaoona hawa wanaopita wanatumia choo kama hiki. Kwa hivyo twapenda tuwashukuru wafadhili wetu wale ambao wameweza kutuma pesa yao takriban shilingi 240,000, na katika pesa hiyo tukaweza kuchimba kisima katika eneo la Maweni Shika Adabu, tukaweza kuchimba kisima hapo, na pesa iliyobakia ambayo ni shilingi 80,000 ndio tukaileta hapa ili pesa kama hiyo iweze kufanyiwa renovation choo hiki cha msikiti. Na pesa hii imetoka kwa wafadhili wetu, ambao wafadhili hao pesa hiyo walimpatia ndugu yetu Sheikh Rashid ambaye tunaswali naye hapo msikiti wa Mandhry. Kwa hivyo twawashukuru wafadhili wetu wote wale ambao wanaoshirikiana na sisi kwa minajili ya kusimamisha miradi mbalimbali, miradi ya misikiti, miradi ya visima, miradi ya madaris. Twawaambia Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, na twawaambia wafadhili wetu hawa ambao wameweza kutuma pesa yao hiyo shilingi 240,000, basi mutakapokuwa mmekuja katika mji wa Mombasa, mukipatana na Sheikh Rashid atawaleta kwenye maeneo kama haya na mupate kuona, yani, zile neema ambazo kwamba mumeweza kuzileta katika maeneo kama haya. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Abdallah, labda una chochote cha kuzungumza kuhusu jambo kama hili?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kama ustadhi wa msikitini kama hapa, nashukuru vile tuliwaomba na mmetujibu, mmekuja, basi ni shukran, nitawashukuru. Manake hapa twahitajia mambo mengi sana, lakini vile ustadhi mtatuangalia polepole, manake mpaka msikiti wenyewe ukiuangalia msikiti wote wavuja ustadhi huu. Hata juzi nilipowaambia wenzangu kwamba kuna ustadhi atakuja, wale wanaotafuta wafadhili, kasema basi ungewaambia waangalie mpaka na msikiti. Kwa hiyo nafikiri kuna mambo mengi ya kufanywa hapa isipokuwa hizo nafasi. Basi na twashukuru mmekuja na twashukuru mtatufanyia. Asantu, jazakumullah khairan.
Basi inshallah mutapata fundi afanye quotation kama alivyofanya quotation hapa, na hapa pia watufanyie quotation. Alafu baada ya hapo tutaangalia ikiwa tutapata fadhili inshallah, pia msikiti tutakuja kuangalia inshallah.
Inshallah.
Muhimu ni hiyo quotation, tujue ni pesa ngapi.
Inshallah.
Na quotation hakikisheni, yani mkiniletea ile quotation iwe ishakamilika. Manake mara nyingine watu hunitumia quotation shilingi 200,000, mara pesa ishakamilika, tukileta mbia ni 300,000, sasa ile inakuwa ni uzito. Kwa hivyo hakikisheni fundi akija afanye quotation ya kisawa sawa.
Ndio, ndio, inshallah.
Inshallah wafadhili wetu wataweza kuwatatulia hili tatizo.
Inshallah,
Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Vijana twataka Kushika dini kwa kweli, hakika ilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.